Tetesi kubwa zimeibuka kwenye dirisha la usajili. Je, kiungo wa Yanga Sports Club Shekhani Hamisi, Mzee wa Mashuti, yuko mbioni kujiunga na Singida Black Stars? Leo tunakwenda kuchambua kwa ufupi taarifa ya Shekhani kujiunga na Singida Black Stars. Breaking news ni kwamba ripoti zinadai Singida Black Stars ipo kwenye mazungumzo ya kumsajili Shekhani Hamisi. Taarifa hizi zimeripotiwa na mwandishi wa michezo Hans Rafael, na ni muhimu kutambua kuwa hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi ambao umetoka Yanga ama Singida Black Stars au kwa Shekhani Hamisi mwenyewe. Lakini kiufupi tu tumfahamu kwanza Shekhani yeye ni nani. Shekhani ni kiungo wa Yanga ambaye anajulikana kama Mzee wa Mashuti. Ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Yanga kwa uwezo wake wa kucheza katikati ya uwanja. Kwa nini Singida Black Stars wanamtaka Shekhani? Kwanza ni kuongeza ubora katika eneo la kiungo, lakini pili ni kuongeza uzoefu kwenye kikosi chao cha Singida Black Stars. Lakini tatu ni kwamba Singida Black Stars wanajiandaa kushindana katika ligi kuu bara, lakini pia na katika mashindano mengine. Na vipi Yanga watanufaika na hili dili ama watapoteza watakao wameingia hasara? Je, Yanga wana wachezaji wa kuziba nafasi ya Shekhani Khamis? Labda ni athari zipi zinaweza kutokea mara baada ya hili dili kuweza kukamilika? Je, ni muda sahihi wa Yanga kumuuza Shekhani? Drop comment yako hapo chini. Lakini tuangalie pia kwa nafasi nyingine, je, dili hili linaweza kukamilika? Kwa sasa ni kwamba hizi habari zimekuwa ni tetesi, lakini hakuna ada ya usajili ama masharti ya mkataba yaliyowekwa wazi. Lakini pia mashabiki wa soka Tanzania wanasubiri taarifa hii kwa hamu, wanataka kujua taarifa rasmi ni nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga na Singida Black Stars.